Kote duniani hivi sasa, mchezaji Lionel Messi anatukuzwa na kusifiwa kwa kile alichokifanya katika mashindano ya Kombe la Dunia. Hii inanipa kujiuliza, nini kingetokea endapo Messi angesababisha timu yao kukosa kombe hilo? Swali kama hili linanirudisha nyuma katika Kombe la Dunia la mwaka 1994 ambapo kuna mchezaji alijifunga na kusababisha timu yao kutoka kwenye mashindano hayo. Mchezaji huyu alikutwa na mazito ambayo mpaka leo hakuna anayesahau. Mchezaji huyu kutoka timu ya taifa ya Colombia aliitwa Andres Escobar. Najua unaweza kushtuka kusikia jina Escobar na yawezekana ukamfananisha na mhalifu Pablo Escobar. Hawa sio ndugu, japo wanatoka mji mmoja na wana muunganiko fulani, nitakueleza hapo baadaye. Sasa huyu mchezaji ambaye pia alikuwa nahodha wa timu hiyo ya taifa anaisababishia timu yao kutoka kwenye mashindano hayo baada ya kujifunga goli mwenyewe. Ilikuwa bahati mbaya, lakini ilisababisha akauawa. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Andres Escobar alikuwa ni wale wachezaji safi wanaopenda soka toka moyoni, lakini pia anadaiwa kuwa mstaarabu sana, mwenye heshima katika maisha ya nje hata akiwa uwanjani. Hii ilimfanya watu wamwite gentleman wa mpira wa miguu. Alizaliwa huko Colombia katika mji wa Medellin siku ya tarehe 13 Machi mwaka 1967. Historia ya wanasoka wengi kutoka nchi za Colombia au Brazil au katika nchi za ulimwengu wa pili na watatu wanakiri kutoka katika familia za kimaskini, lakini kwa Andres haikuwa hivyo, kwani baba yake aitwaye Dario Escobar alikuwa mfanyakazi wa benki ambaye baadaye alitengeneza chama cha kuwasaidia vijana kucheza soka badala ya kuishia kwenye magenge ya mtaani, hivyo akawa mfadhili wa chama hicho. Hii inaonyesha wazi kuwa pesa ilikuwepo kwenye familia ya kina Andres. Hivyo Andres amekulia katika familia nzuri na alisoma katika shule nzuri za Kikatoliki. Mapenzi yake na soka yalianza mapema sana na kipaji chake kilionekana na wadau wa soka wa Colombia. Hatimaye akaingia katika timu ya vijana wadogo ya Atletico Nacional, ambapo baadaye alienda kwenye timu hiyo ya wakubwa akiwa na miaka 20 tu, na baada ya kuingia tu kwenye timu hiyo aliisaidia kushinda mashindano ya Copa Libertadores yaliyochezwa mwaka 1989. Mwaka mmoja baada ya kuingia katika timu ya Atletico Nacional, akaitwa katika timu ya taifa, ambapo katika mchezo wake wa kwanza tu alifunga goli moja dhidi ya England. Katika Kombe la Dunia la mwaka 1990 alicheza mechi zote mpaka pale timu yao ilipotolewa baada ya kutandikwa na Cameroon. Mwaka 1994 hakucheza katika mashindano ya kufuzu kwenda Kombe la Dunia, lakini aliitwa kwenye kikosi kitakachocheza kombe hilo. Akiwa katika mashindano hayo, huko ndiko makosa yalikofanyika na kuchukua uhai wake. Timu ya Colombia walianza mashindano haya kwa kasi sana, wakionyesha kufanya vizuri na nchi yao ilikuwa upande wao, lakini mambo yalianza kuharibika walipokuwa wakicheza mechi na Romania, ambapo walipigwa goli 3-1. Wachezaji waliporudi hotelini kwao, walipata taarifa kuwa kuna mtu ameingia kwenye vyumba vyao na kuweka ujumbe wa vitisho kwenye TV zao. Ujumbe huo uliwaambia endapo wataendelea kushindwa katika mashindano hayo, basi vifo vinawahusu. Haukuwa ujumbe wa utani na wachezaji walilijua hilo, kwani walifahamu nini kinaendelea katika nchi yao. Katika miaka ya 80 na 90, Colombia ilikuwa katika utawala wa magenge ya wahalifu na wauza madawa ya kulevya, na hapa ndipo jina la Pablo Escobar linakuja. Mtu huyu alikuwa ameishika nchi ya Colombia kwa genge lake tajiri. Alikuwa ameshika kila kitu, wanasiasa, askari na hata mahakimu, hivyo hakukuwa na mtu wa kumsumbua. Alifikia hatua ya kuingia kwenye siasa na akachaguliwa kuingia kwenye baraza ambalo tunaweza fananisha na bunge, lakini kwa mujibu wa mke wake, inadaiwa Pablo alitaka kuja kugombea uraisi. Sasa vigogo wa magenge haya ya Colombia walipenda sana soka na walikuwa wakisapoti sana soka la nchini kwao, na hata timu ambayo Andres Escobar alikuwa akiichezea, timu ya Atletico Nacional, ilikuwa ikiendeshwa na Pablo Escobar.
Mhalifu huyu alikuwa akitoa pesa nyingi sana kuendesha klabu hiyo. Alikuwa akiwalipa vizuri wachezaji na makocha, ndio maana wengi waliamua kubaki kuchezea timu hiyo hata kama walihitajika katika timu nyingine katika nchi zilizoendelea. Na hapa ndipo connection ya mchezaji Andres Escobar na Pablo inapokuja kuonekana. Kifupi, walikuwa ni mtu na bosi wake katika soka. Sasa Pablo alikuwa na pesa nyingi sana haramu ambazo zilihitaji kutakatishwa, hivyo mpira wa miguu ukawa sehemu sahihi ya kufanya hivyo. Kutokana na kufanikiwa kwake katika njia hii, magenge mengi ya Colombia yakaanza kuiga kufanya hivyo, lakini pia yalikuwa yakibeti hela nyingi sana katika mchezo wa soka. Na baada ya Pablo kuuawa, mambo yalizidi kuchafuka Colombia, kwani kila genge lilitaka kuchukua nafasi ya ubabe. Sasa timu ya Colombia ilipokuwa kwenye mashindano ya kombe la dunia, magenge haya yaliweka hela nyingi sana katika kubeti, hivyo kushindwa kwao ilimaanisha hasara kubwa sana kwa magenge haya. Ndiyo maana waliposhindwa game ya Romania walipewa vitisho vikubwa. Ili kuonyesha magenge haya yako serious, mmoja wa wachezaji kaka yake aliuawa kwa kugongwa na gari, na inadaiwa kuwa Andres alikuwa bega kwa bega na mchezaji huyo kumpooza. Mchezaji huyo hakutaka kucheza game yao inayofuata dhidi ya Marekani, lakini Andres akamweleza kuwa nchi inawategemea. Hivyo wachezaji walipoamka siku ya game yao na Marekani hawakuwa na morali kabisa, walikuwa washatishiwa maisha, lakini mmoja wa wachezaji kaka yake alikuwa kauawa. Gemu ilianza vizuri, lakini wakiwa dakika 34 tu, midfield wa timu ya Marekani alipiga cross kuelekea goli la Colombia na Andres akaiona. Sasa alipokuwa akijaribu kuiokoa, akaugusa mpira na ukaingia vizuri golini kwao, hivyo akawa amejifunga. Hii iliwachanganya sana. Gemu iliendelea na wakapigwa goli la pili. Colombia walipambana sana, kwani walijua hawapambanii kombe tena, bali wanapambania maisha yao. Dakika ya 90 wakarudisha goli moja, lakini mechi ikaisha na wakatoka kwenye mashindano hayo. Wachezaji wa Colombia wakarudi nchini kwao na wengi walishauriana ni bora watulie kwanza, hasira za mashabiki ziishe. Lakini Andres hakujali hilo. Alijua kuwa anapendwa sana na watu nchini kwake, hivyo hakuna baya litakalomkuta. Siku ya tarehe 1 Julai mwaka 1994 akawapigia rafiki zake ili waende kula bata. Hivyo wakaenda katika baa iliyoitwa El Poblado. Baadaye wakaenda klabu ya usiku iliyoitwa El Indio. Hapo wakapotezana, maana ilikuwa usiku mnene na kila mtu aliendelea kula bata kivyake. Majira ya saa 9 usiku, Andres alitoka klabu akitaka kwenda nyumbani, hivyo akawa peke yake eneo la parking. Wanaume watatu walimfuata na kuanza kumsema kwa kosa lake la kujifunga. Andres alijaribu kueleza kuwa yalikuwa makosa tu na haikuwa nia yake kufanya hivyo, hivyo wasimvunjie heshima kihivyo. Malumbano yakatokea, na kwa kuwa Andres alikuwa mstaarabu, akaamua kugeuka na kutaka kuondoka ende zake nyumbani. Mmoja wa wanaume hao akachomoa pisto na kumchapa risasi 6 mgongoni. Inadaiwa kuwa mwanaume huyo kila alipofyatua risasi moja alipiga kelele akisema go. Baada ya kumtandika risasi, watu hao walimwacha Andres akivuja damu. Akaokolewa na kupelekwa hospitali, lakini alifariki dakika 45 baadaye. Plate namba za gari ya wahalifu zilipatikana na wakafahamika kuwa walitoka katika genge la wahalifu linaloitwa Gallon Brothers, na aliyefyatua risasi anadaiwa kuwa dereva wa mabosi wa genge hilo aliitwa Humberto Castro Munoz, ambaye baada ya kesi kuunguruma akafungwa miaka 43 jela, lakini akatoka baada ya miaka 11 kutokana na tabia njema. Wale mabosi wawili walifungwa miezi kadhaa kisha wakatoka. Watu wanadai kuwa mabosi hao walimuonga wakili wa mashtaka ili kesi hiyo imwangukie dereva wao, lakini ukweli ni kwamba wao ndio waliotoa oda ya kufyatua risasi. Mazishi ya Andres yalihudhuriwa na watu 120,000 na kila mwaka watu huenda na picha zake uwanjani ili kumpa heshima. Andres Escobar amejengewa sanamu katika mji wa Medellin na mpaka leo anabaki kuwa mwanasoka anayekumbukwa zaidi nchini Colombia. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nami kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.